Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 12 na mstari wa 31, Biblia inasema kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufukuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kufukuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Nataka leo nikufundishe juu ya kitu fulani ambacho nataka kiingie katika masikio yako kabisa. Biblia inasema kwamba dhambi yoyote ile, aidha dhambi ya kuzini, dhambi ya kuua, dhambi ya kuabudu mizimu ama mashetani, ukienda kwa Mungu umwambie Mungu nisamehe, anaweza akakusamehe. Lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, hiyo haiwezekani. Na Yesu mwenyewe ndiye alieleza haya maandiko. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kama gani? Wakati ule unapojua kuna mtumishi wa Mungu mahali na ni mtumishi wa Mungu kabisa, ukaona anafanya muujiza ama anatoa pepo ama anawaponya wagonjwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini baadaye ukiwa unajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu, ukasema huyu anatumia nguvu za giza ama anatumia mashetani, huko ni kufanya kufuru kwa Roho Mtakatifu. Na hiyo dhambi Biblia inasema kwamba haiwezi kusamehewa. Labda utanisomea maandiko katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza na mstari wa 18 unaosema kwamba aya njooni tusemezane, dhambi, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa safi kama sufu. Labda tunisomea maandiko uniambie, Biblia inasema kwamba haya njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa. Hao maandiko hayatoshi kusamehe dhambi ya Roho Mtakatifu. Yanaweza kusamehe dhambi ambayo ni dhambi zingine, lakini dhambi ya kufukuru haiwezekani. Lakini siongelei juu ya yule mtu ambaye ajui kile anachokifanya. Wajua kuna watu wengine wakipata mtumishi wa Mungu anaongelewa, ambao ni mtumishi wa Mungu kabisa, nao wanaingia ndani, wanaweza kusema huyu mtumishi wa Mungu mbaya, huyu na wajui kabisa. Ndio maana Stefano alipokuwa anagongwa mawe akasema kwamba Mungu wasamehe kwa sababu hawajui wakifanyacho. Waliokuwa wanajua ni wale makuhani waliokuwa katika ofisi za juu kule, na ndio walikuwa wanatuma wale vijana kuja kugonga Stefano na waumini wengine na mawe. Hawakuwa wanajua, walikuwa wanadhania wanaifanya kazi nzuri kwa serikali na kwa watu wenzao. Hawakuwa wanajua. Lakini makuhani walikuwa wanajua. Walikuwa wanajua kwamba wanachokifanya ni kimbaya. Siongelee juu ya yule mtu ambaye ajui, kwa maana hata Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 na mstari wa 30 inasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama azioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kuna nyakati ambazo mtu anaweza kuwa katika ujinga, aelewi anachokifanya kama ni kibaya, aelewi hiki kitu kama ni kibaya. Biblia inasema kwamba Mungu huwa anajifanya aoni. Kumbe Mungu huwa anajifanya. Kuna wakati Mungu anajifanya, anaona kabisa huyu mtu kwa sababu haelewi, acha tu niachane na yeye. Siongelee juu ya huyo mtu, naongelea juu ya yule mtu ambaye amekufuru Roho Mtakatifu akiwa anajua. Umeona mtumishi wa Mungu anafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, lakini unasema ni mashetani. Wewe uko katika hatari ya kwenda jehanamu. Nisikize kwa makini. Kuwa makini sana kwa kile kinachotoka kwa kinywa chako kuongea juu ya Roho Mtakatifu, kwa maana kinaweza kukosesha mbingu. Barikiwa sana, najua umejifunza. Amen.